Tunatengeneza kama ni chakula, tujue ya kwamba we are going to talk vitu very sensitive. Two, kuna vitu vingine nitafanya kama practical pia. Kuna vitu vingine ambayo nitafanya kama practical. Ilikuwa na kakitu hapo, ilikuwa na kakitu sijui, ilikuwa na kakitu, kulikuwa na kakitu. I don't know. Kuna kitu nilikuwa hapo nayo, sorry. Kulikuwa na tapata kama kale gachuara, tapata kama kale gachuara tutakaofanya wakati ambayo tutakaofanyia hapo. So kwa hivyo this sahizi nataka tumezungumza sana sio medical missionary, muda hakuna. So tafadhali, tafadhali kuanzia leo, kesho na kesho kutwa na Saturday tutazungumza juu ya diseases affecting our children are very, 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 very important. Tuombe. Ahimidiwe Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Nena nasi na utuongoze kwa kila jambo katika wakati huu, na pahali ambapo tumekosea tunaomba msamaha. Kwa nasi utuongoze siku hii, na ndio ombi letu msimo Mkombozi wetu. Amen. Okay, tunataka kwa wale wengine tumekuwa tukitembea katika chakula na medical missionary, chakula na medical missionary. Na kwa wale wengine ambayo tumekuwa pale ni kwamba tumekuwa tukitumia mambo kama matatu, mambo matatu. Leo tuende kawa ndio leo, kesho ndio tutaangalia juu ya madawa, drugs, juu ya madawa. And nasema hivi, narudia ya kwamba kama kuna kitu ambayo pia nasema ya kwamba kesho muone madawa vile dunia inaongea, ama kwanza vile Biblia inaongea, dunia inaongea, na muone ma DVD hapa.
Fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisicho na mapato yenu kwa kitu kisicho shibisha.
Ambayo kwa kila kitu hakina nini? Tunanunua kwa kitu hakina faida. Tuko pamoja? Tuko pamoja pale? Okay. Tuende kitabu cha Numbers. Numbers. Numbers 6 verse 1.
Moja. Inasema kwamba, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli, uwaambie, mtu mume au mtu mke,
Na kumwambia, mtu mume ama mtu mke
atakapoweka nadhiri kubwa,
atakaoweka nadhiri kubwa,
nadhiri ya mnadhiri,
nadhiri ya mnadhiri,
ili ajiweke wakfu kwa Bwana,
ili ajiweke na wakifu kwa Bwana,
atajitenga na divai na vileo,
atajitenga na divai na vileo,
hata kunywa siki ya divai,
hata kunywa siki wala kileo,
wala siki ya kileo,
wala siki ya kileo,
wala asinywe maji yoyote ya zabibu,
wala asikunywe maji yoyote ya nini?
Ya zabibu.
Tuende.
Wala Ile zabibu
wala asinywe zabibu
mbichi wala zilizokauka.
Mbichi wala zilizofanya nini? Asikunywe kileo. Munadhiri wa Bwana ni mtu ambayo ametengwa kando. Munadhiri ni mtu anaotengwa nini? Kando, kufanya kazi ya Bwana. Kwa mfano Samuel, First Samuel 13. Sina muda ya kwenda kitabu cha Samuel ili kusudi na mconnect na Sam, na nini na PP. Muone vile ambayo instructions 13 kuanzia fungu la kwanza. Nadhiri, twende. Munadhiri ni mtu wa Bwana ndio tengwa, sikunywe kileo chochote. Twende.
Samueli wa kwanza 13. Inasema kwamba Sauli alikuwa na umri wa miaka kadhaa wa kadhaa.
Judges, Waamuzi, Judges. Na wale tafadhali, nataka kurudia hivi, wale wako na watoto, I am speaking a very sensitive topic. Ukae na mtoto vizuri tafadhali, very sensitive topic, ili kusudi muone ya kwamba ni wapi ambayo tunaathirika na muda hainiruhusu. Enda.
Waamuzi 13. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Tuende.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke,
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke,
akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo,
Usinywe kileo wala divai,
wala usile kitu kilicho najisi,
usile kitu kinacho unajisi,
kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu,
Mwana huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu,
Wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
tangu tumboni, Sawa. So mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana, atakuwa mnadhiri wa nani? Wa Bwana. Asante sana. Ukipata nafasi soma PP. Soma PP juu ya historia ya Samson. Alafu wale wengine mwako na Spirit of Prophecy usome ucompile, kuna document ambayo dada wetu aliyozungumza juu ya huyu anaoitwa Samson. Okay. Tuende Proverbs 23:29. Kileo. Tunataka tuangalie na mitomanga manga,
nchi ya mizeituni yenye mafuta,
nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali,
na asali, nchi utakayokula mikate humo,
nchi mtakao kula mkate humo,
pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma.
Asante. Wacha. Genesis 30 verse 40. Ngano, nchi yenye ngano, shayiri na vinginevyo. 30 verse 14. Ngano.
30:14. Inasema kwamba Rubeni akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao.
Leta tunguja za mwanaye. Ngano, ngano, ngano ya shayiri. Ruth 2:23, ngano. Alafu na mwisho na mengine utaenda kujifanyia nini? Ruth 2:23. Yaani, nataka tuangalie historia ya ngano, tuangalie historia ya ngano na tuone ni nini kinachohitajikana katika ngano na nini ambayo ngano ya siku hizi. Twende, twende, twende.
Ara, kijana, twende, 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 twende. Twende. Twende, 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 twende. Twende, twende, jameni, jameni, jameni.
Inasema kwamba
Ruth 2:23. Ruth 2:23.
Ruth Inasema kwamba 2:23 inasema kwamba inasema hivyo yeye akafuatana na wasichana wake Boazi na kuokota hata mwisho wa mavuno ya shayiri na mavuno ya ngano pia, naye alikuwa akikaa kwa mkwewe.
Jameni, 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 jameni. Alikuwa anakaa katika mkwewe. Ruthu alikuwa anavuna katika ngano, ngano. And angalia 1 Samuel 12 verse 1 Samuel 12 verse 17. Ngano. Tunataka tuone ngano na madhara ya ngano. Ngano. Ngano pamoja na madhara yake, tuone namna gani.
12:17 inasema leo je si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mlioufanya machoni pa Bwana.
Asante. Ngano. Ngano ya zamani ilikuwa inafika kama hii. Ngano ya zamani ilikuwa inafika namna gani? Na ya leo kwa nini? Wale mliokuwa hapa jana mliona juu ya GMO na vile wanapomwagilia juu ya nini? Wanaomwagilia nini? Mbolea. Wale mliokuwa hapa mliona mambo na madhara makubwa juu ya ngano, vile watu wamezikwa makaburi. By the way, mliona? Mliona vile ambavyo watu wanazikwa makaburi juu ya ngano na vile watu wa kansa. Wacha niwaambie, narudia hapa kanisa ya 56, sijui ni 56 ama 58. Hivi karibuni magonjwa yatatokea mpaka mshangae. Ngano. Ngano. Ngano iko na kitu kinachoitwa gluten. Iko na kitu kinachoitwa gluten ambayo ni hatari. Yaani tunataka tuone ya kwamba ngano ndio hatari kuliko vitu vyote. Gluten is a terrible problem katika wakati huu. Gazeti ya 2012. Yaani inazungumza juu ya gluten ambayo iko kwa ngano. Okay. Ngano, gluten. Okay. Nataka tuangalie sasa, nataka tuone ya kwamba dangers of consumption of wheat consumption. Wewe uliosoma jana, nataka kukuja hapo. Sasa tulikuchukua shule uje hapa usome. Sasa sio mimi. Dangers of wheat consumption. Dangers of wheat what? Alo, wheat what? Waambie gazeti ni ya lini?
Daily Nation, July 12, 2022.
July 12, 2022. Inasema, topic inasema nini?
Dangers of excessive wheat consumption.
Dangers of excessive wheat consumption.
Consumption.
Ni Ondusa anaongea ama ni nani? Asante. Nataka tusome kuanzia hapo. Sikiliza.
Subtopic inasema, but what are the specific health implications of wheat? Foremost, wheat contain a protein known as gluten. Gluten is the general name for the group of naturally occurring proteins that are also found in grains such as rye and barley. Is gluten consumption good or bad for you?
Ngoja kidogo. Yaani ni nzuri kwako na kwangu. Twende.
So, gluten has both positive And adverse effects to your body and health.
Effect to your body and to your health. Jana tuliona juu ya madhara ya nyama. Watu walisema juu ya nyama na vile italeta kansa, na vile maziwa italeta kansa, italeta brucellosis, italeta arthritis, italeta kila kitu kwa sababu ya maziwa. Wale mliokuja leo, hebu nione. Wale mliokuja leo, hebu tuone. Wale mlikuja leo. Sawa, asante sana. Asante sana. Mtafuatilia, sijui mtafuatilia wapi. Ya kwamba kama kuna kitu hatari ni maziwa ambayo hiyo, na tuliona ya kwamba maziwa tu mazuri ni ya mama yako. Tuende.
Endelea kusema.
Tuende.
It depends on how much an individual ingests food rich in gluten.
Gluten, yaani yale ambayo unaoweka katika mdomoni mwako.
Effects of too much gluten in your diet can range from mild fatigue,
mild fatigue,
bloating, constipation, and diarrhea, to severe and unintentional weight loss,
constipation, and diarrhea, and weight loss,
malnutrition, and intestinal damage.
malnutrition, Intestinal damage. By the way, tutaangalia. Unaona? Unaona? Hii ni kitabu kinachoitwa Liver. Here. Here. It is a book ambayo sina muda na kesho ndio tunataka leo. Sijui sasa nasikia ni saa 1 ndio hapa ilipanga. Endelea, tuende.
Endelea kusema, celiac disease is one of the commonest and chronic digestive
chronic digestive
and immune disorders that damages the small intestine.
Damages the small intestine.
According to the National Institution of Diabetes, and Digestive and Kidney Diseases of the United States.
diabetes and the kidney And the United States. Tuende.
Exposure to gluten causes inflammation in the gut.
In the gut.
For patients, while continued exposure progressively damages the small intestine.
Damages the small intestine. Small intestine. Aro?
Yes.
Mbuya more. Mbuya more.
Mbuya tore.
Noo more.
Noo tore
buya. Sikiliza. By the way, watu wa 56.
58.
58, mko hapo 58 ama 50 ngapi? Hata nyinyi ni hatari. Mko 58, 56. Sijui. Sasa, the small intestine hapa, ya kwamba damages hapa. Sukuma wiki.
With some of these being staple foods in our households, doing without them does not seem like an option. However, there is a way to stay safe.
Our Father is a way to stay safe. Soma, sikiliza. Mkate, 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 mkate. Hebu, ni wangapi wanakula? Sio kwa ubaya. Ni wangapi wanakula? Swali la pili, ni wangapi wanakunywa pombe? Ateke. Ateke. Ni wangapi wanakunywa pombe? Tuende. Sikiliza.
Nasema ka subtopic, bread.
Bread
to go brown, question mark.
Is a mark.
Your easiest, cheapest breakfast option could be your greatest undoing health-wise. Except the weight concerns associated with wheat bread, our household staple has been found to have a major health risk.
Health risk.
The debate has been whether to take brown or white bread.
Or white bread. Twende.
A study published in BMJ Journal found that highly processed carbohydrates, such as white breads, are digested quickly and they cause a blood sugar spike.
And they cause blood sugar spike. Ndio sababu watu wengi wanakuta wanakuwa na ugonjwa wa sukari.
Soon after eating. Because they lack fiber, a person does not feel fully, hence craving more food soon after eating.
they lack fiber,
Naendelea kusema, a high intake of simple carbohydrates can lead to weight gain
Can lead to weight gain And a high risk of diabetes.
and higher risk of diabetes.
Kwa hivyo unapokula mkate expect ugonjwa wa diabetes. Tuende.
Heart disease.
Heart disease, ugonjwa wa moyo.
And other lifestyle related chronic conditions.
And other related chronic Lifestyle.
lifestyle. The highly processed flour and additives such as sugar and oil in white packed bread can also make it unhealthy.
And additives such as sugar and oil in white packed bread Can make it unhealthy. Soma hapa na hii. Tuende.
The poison in your kuba.
Kupa hiyo ni chai. Chai. Ni wangapi wanakunywa chai? Sio mbaya. Wana matengenezo. Ni wangapi? Tuinue mikono. Sema amina. Tuende kazi. Sikiliza.
Naendelea kusema, next to water, tea is the most popular beverage in the world.
In the world.
Which is not a bad thing.
It's not a bad, sio kitu. Nicheke tuende, tuende.
There are various types of tea, and a seemingly endless body of research has linked it with a huge number of mental and physical health benefits. However, for green tea, because it naturally contains small amount of caffeine, it's unsuitable for people with caffeine sensitivity and should not be drunk in large quantities by women who are pregnant and breastfeeding.
However, Amina. Hiyo ni amina. Hiyo ni amina. Hiyo ni amina. Dunia inaongea, dunia sasa yaongea. Nenda hapa.
Easy on milk.
Easy on milk. Mumemaliza mama? Mumemaliza? Asante sana kwa kuongea. Tuende sikiliza.
Naendelea kusema, milk is naturally packed with essential nutrients that are particularly important for children and may help you and your children maintain good health. While milk and dairy are among the most calcium-rich foods you can consume, there are other substances in milk that may warrant some moderation. According to a research done in Sweden, published in Science Daily, while some milk may be good, more is not better. Further showing that too much may be bad for your health.
Bad for your health.
The study conducted with over 60,000 women aged 39 to 74 and 45,000 men aged 45 to 79 found that too much milk, 3 or more glasses a day, was not only associated with mortality, but also an increased risk of hip fracture.
Too much milk, Hip fracture.
Hip fracture. Researchers found this surprising association after following the men and women in the study for 22 and 13 years respectively.
Thank you. Hiyo ni mkate. Hii ni chumvi ambayo tutakuja huko wakati ambao tutakaofika mambo ya chumvi. Tutaona chumvi vile ile inachozungumza. Waambie ni nini hiyo? Hiyo ni nini?
Hii ni gazeti ya Daily Nation, Tuesday, January 26, 2021.
January 26, 2021.
2021. 21.
Waonyesha.
The yeast pandemic.
The yeast pandemic.
Pandemic.
Hiyo ni nini?
Maandazi.
Masi. Hii hapa ni maandazi.
Yeast inatumia wapi?
Ehe. Maandazi. Maandazi. Mkate. Tuko pamoja.
Ndio hiyo na
Daktari, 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 daktari. Halo? Daktari? Wamama, mama sema amina. Mama, daktari, daktari. Nimesoma, waambie hapa. Sikiliza.
Topic kana hii hapa. Inasema why women are suffering in silence.
Why women are suffering in silence? Mnajua wamama, mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Wamama hamuongei. Daktari, daktari, mnajua? Mnajua kitu ambayo anazungumza? Eh? Hamjui?
Kamata. Mnajikuna sehemu zile ambayo mnajua. Tulia. Tulia. Tulia, soma hapa. Na tena msikie dada White alisema nini juu ya mkate, juu ya mandazi.
Hii ni gazeti ya Tuesday, April 22, 2014, The Standard.
The Standard. Soma hapa, hapa ni kwa kidogo. Sikiliza.
Inasema subtopic, I usually take a Summit Malt after my meals.
A Summit Malt
Inasema, for me that's what I do. Take one Summit Malt after meals and I feel good because it's natural. It's better than most soft drinks that have a lot of sugar. Summit Malt is liquid bread. It is only that it is malted barley that allowed to ferment and put into a bottle. It has the same ingredients used for bread.
Oho, it has the same ingredients used for bread.
For bread.
Kwa hivyo unapokula mkate unakunywa
pombe malt, kuna pombe inaitwa malt.
Huyu ni manager amezungumza. Soma hapa, uambie ni kitabu gani?
Ni Counsels for the Church 1991, chapter 16.
Chapter 16, Counsels for the Church. Sikiliza dada White anasema nini?
Subtopic, Satan most destructive device.
Device. Counsels for the Church. Warudie hiyo topic tafadhali.
Counsel for the Church, chapter 16. Inasema keep clear God's connection with man. Ni CCH 101.5. Inasema hivi, Satan gathered the fallen angels together to devise some way of doing the most possible evil to the human family. One proposition after one another was made, till finally Satan himself thought of a plan. He would take the fruit of the vine, also wheat, and other things given by God as food, and would convert them into poison.
Will convert them into
To poison, which would ruin man physical, mental, and moral powers, and so overcome the senses that Satan should have full control. Under the influence of liquor,
And the influence of liquor,
men will be led to commit crimes of all kinds through perverted appetite.
Kidogo. Amesema wheat and other food. Amesema wheat. Kwa hivyo amegusa nini?
Amegusa
ngano. Amegusa Kwa hivyo anapogusa ngano, kwa hivyo wewe unakula
ngano. ngano.
Kwa hivyo ngano, dada White aliangalia katika kipindi kile. Tuko pamoja?
Umesema gani?
CCH 101.5.
101.5. Swali la pili. Ni wangapi wanakunywa? Tatu. Ni wangapi wanakunywa sukari? Sio kwa ubaya. Sukari. How many wanatumia sukari? Gazeti. Nimewaambia kuna mafungo mengine hayuko hata ukitafuta. Ni Isaya 55 verse ngapi? Kwani unanunua kitu hakina hiyo tu, usiniulize maswali. Hii hakuna. Kuna mafungo ya chai? Kuna mafungo ya chai? Wewe ndio mwenye mafungo. Iko mafungo ya chai?
Ndio hiyo Isaya 55.
Iko.
Hiyo Isaya 55 tu hiyo.
Kuna ingine?
Hakuna ingine.
Tuende kazi.
Wednesday, November, Nation, Wednesday, November 14th, 2007. Diabetes Day, Diabetes Day, Diabetes Day.
World Diabetes Day. Miaka ngapi?
Miaka 10.
8.
Kenyans eating their way to the grave, warns medic.
Eating on their way to grave.
To the grave.
Twende.
Nasema, wacha ni fatty food, alcohol, and lack of exercise lead to high blood sugar, says experts.
Twende.
Tuende hapa chini mahali umenionyesha. The lifestyle in diabetes.
Anzia hapa.
There is a rise up for diabetes, he says. But he's more concerned about children.
Is more, niwaambia juzi. Mimi sina haja na watu wakubwa, watu wana meno. 32. Na nkunya.
Ng'ai nkoira emesori eye etamanyeti nki kegendererete. Watoto wadogo. I am there. Mimi hapo nitoi. Hawana taarifa, hawana taarifa juu ya Sunday law, utawasomea hata kufunga asubuhi na kuamka asubuhi. Watu hawa watoto hii ni wewe na mke yako ng'ai nkoira. Wana watoto isiwe ya mkosa. Tuende sikiliza.
Naendelea kusema hivi. He says, but he's more concerned about children, especially with the emerging trend of infants and toddlers,
He says, children, yaani ya kwamba mtu anaenda ananunua sumu analetea familia yake. Oh, tuende.
Becoming victims of the disease.
Become victims of what?
The disease.
Tuende.
The increase in diabetes
The increase of diabetes
is attributed to change in lifestyle. People are consuming more unhealthy foods that are high in carbohydrates, sugar, salt, and fats.
In carbohydrates, sugar, salt, And fats.
Lack of physical activity, smoking and alcohol use,
Lack of physical activity, smoking and alcohol use,
especially fueled by more advertising of unhealthy foods in supermarkets that entice people from eating traditional foods.
Wamekataa kutakula chakula ile, wanakuja kununua chakula ya GMO tuliona jana.
Dr. Maina says when diabetes strikes, it often leads to a series of complications,
A series of complications,
with 14.5% to 79% becoming blind, 12.3% to 27.2% having renal failure, and 0.9 to 2.4% having their lower limbs amputated.
blind, Maguu kukatwa. Juzi ni one of the reformers, mama yake alikatwa mguu, ako kaburini. Tuende.
It also triggers cardiovascular diseases in 2.8% to 12.5%, and it also leads to impotence.
Cardiovascular diseases Impotence.
Impotence.
Soma hapa.
Inasema hivi, 7 out of top 10 countries leading in diabetes are developing countries. Whereas globally the prevalence is estimated to be between 0.9 to 16.5%. In Kenya, it is estimated at about 3.3%.
Tuachie hapo. Ni Kenya. Soma hapo.
Hii ni gazeti ya Nation, May 7, 2011. Inasema why sugar is the new health worry.
Why sugar is unhealthy
worry, the new health worry. Inasema growing evidences suggest that the epidemic of diabetes, heart disease, and cancer can be traced back to sugar intake.
Heart disease Can be traced back to sugar Na wana matengenezo tunakunywa sukari left right, left right.
intake.
Tuende sikiliza hapa. World favorite sweetener.
World favorite sweetener comes in sharp.
In sharp. Soma hapo.
Risk factors for lifestyle diseases. Number 1, behavioral risk factors. Tobacco use, unhealthy diet, physical inactivity, and alcohol abuse. Hiyo ni behavior. Biological risk factors. Modifiable, overweight, stroke obesity, high cholesterol levels, high blood sugar, high blood pressure, non-modifiable age, sex, race, na genetics. Chronic diseases, cardiovascular diseases, including hypertension, cancer, diabetes, chronic respiratory conditions. Global influence, globalization, urbanization, technology and migration. Environmental determinants, we have socio-economic and political conditions such as income, living and working condition, physical infrastructure, environment, education, access to health services, and essential medicine.
Thank you. Hiyo ni mambo haya. Waambie gazeti ya mwaka gani?
Wednesday, July 6th, 2016.
2016.
Kenyans taking too much sugar.
Kenya taken me much too soon.
Sugar.
Sasa hapa nataka nikimbie, sasa nikukimbia, tuende kwa food.
Inasema poor food choices pose.
Pause. Tuende soma hapa, ndio soma hapo. Sikiliza.
Inasema the consumption of foods with high sugar content has seen an increase in diabetes, which is pressing acute pressure on hospital services
Diabetes, quitting acute pressure in hospitals. Ne?
and particularly facilities such as kidney dialysis.
Kidney dialysis. Soma. Yaani kama kuna kitu hatari ni sukari, wana matengenezo. Tunaenda wapi? Napanda juu, nataka niuone. Halo? Na hata ukiambiwa enda visit next, tangu Januari mpaka saa hizi, how many people have you visited? Halo? Ni wangapi umeenda kuwaona hata hospitali? Kazi yako ni hivyo, domo na simu. Tuende.
The wrong choice of breakfast foods has resulted in consumption of foods high in sugar and health problems, including type 2 diabetes, obesity, and high blood pressure.
Type 2 diabetes, obesity, and high blood pressure.
The country mounting diabetics crisis is pressing acute pressure on hospital services and in particular facilities such as kidney dialysis.
Kidney dialysis.
By 2025, 22 million Kenyans,
By 2025, 2025 next year, 2025 next year,
sorry, 22 million Kenyans will be between the age of 10 and 40 years,
10 to 40 years,
and 1 million of them
1 million of them
will have diabetes.
Hata 1 million wana matengenezo wako hapa ma wako wako wasomee hapa. Hii sasa ni kuonyesha papa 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 ni kuenda na kwa sababu hii
The Standard, August 14, 2013.
2013 Inasema
13. High sugar drinks cause for many deaths.
High sugar causes many
Deaths.
Waambie gazeti.
Monday, November 14th, 2016, Daily Nation.
2016,
Inasema diabetics daily struggle with financial emotional burden.
Emotional what? Burden.
1,760,000 people in Kenya have diabetes.
Have what? Diabetes. Waambie.
Hii ni gazeti ya Daily Nation, Friday, April 8, 2016. Inasema alarm as diabetes more than doubles in 3 decades.
King'oro kimetangazwa. King'oro kimetangazwa
Imetangazwa.
Mpaka watu wamefanya nini? Wamekatwa mguu. Tuko pamoja, wasomee hiyo kitu.
In 2014, the diabetes prevalence rate for Kenya was 6%, a 150% rise from 2.4% in 1980.
Tuende.
Naendelea kusema one in three adults aged over 18 were overweight and more than 1 in 10 were obese globally in 2014. Numbers of Kenyans who died of diabetes and high blood glucose in 2014 were 12,890.
12,1290.
90. Complications.
Complications.
Possible complication includes heart attack, stroke, kidney failure, leg amputation, vision loss, nerve damage, and premature death.
Heart attack, stroke, kidney failure, amputation, vision loss, nerve damage, And premature what?
Death. In pregnancy, poorly controlled diabetes increases the risk of fetal death and other complications.
Other complications. Hiyo tu. Sasa mwisho inasema nini?
Squeezed by diabetes.
Mwaka gani?
Hii ni gazeti ya Daily Nation, Tuesday, January 23rd, 2024.
Yaani watu wamefanya nini?
Wamefinywa, wamefinywa na diabetes.
Soma hapa tu, ndio hiyo, sina mambo mingi hapa. People living with diabetes.
Globally, dunia mzima, 537 million adults
Globally, 537 million adults
20 to 79 years are living with diabetes.
Are living with what? Diabetes.
The number is predicted to rise to 643 million by 2030
For 2030.
And 783 million by 2045.
Hata uachie hapo. Sasa hiyo ni amina, hiyo ni amina, hiyo ni amina. Haya, twende kitu kingine. Waambie ni nini? Waambie ni hiyo gazeti ya nini?
Tuesday, October 16, 2012, The Standard.
The Star, The Standard.
The Standard.
Nasema
Inasema deadly poison in cooking utensils.
Masufuria, kisufuria. Wakisii, Wakisii, Wakisii muko? Wakisii muko? Tegerera. Ati msichana akiolewa Wakisii mikora mingine iko Kisii. Ati Mkisii mwanamke akiolewa ne sufuria anaolewa wasugu. Mikora. Sikiliza. Sikiliza mikora. Hiyo mikora. Tuende.
Inaongelea hapa what you need to know about aluminium cooking utensils.
What you need is me. Lakini nashukuru familia hii kwa sababu nilipokuja nikakuta sufuria, hata nilizikuta Nairobi nikanunua nikabeba na garasi na dekeza kidogo kwangu. Twende.
Inasema hazards of aluminium utensils.
Hazard in aluminium what? Utensils. Madhara makubwa sana. Nyungu Wajaluo, tafuta Wajaluo walete nyungu. Tuko pamoja? Nunua zile zingine tafadhali. Yaani sina
Inasema new research reveals that millions of unsuspecting Kenyans who utilize aluminium cookware could be cooking their way to earlier graves.
Cooking to earlier what?
Graves.
Earlier graves. By the way, ngoja kidogo. Nisomee Second Kings 4:40. Soma haraka, soma haraka. Endelea kusoma wala akitafuta fungu.
Due to the poisonous effect of aluminium metal.
Due to the poison effect
Of aluminium metal.
Sasa soma hapa ndio usikie Second Kings 4:40, sikiliza akisoma kidogo.
Inasema kwamba
Simama, simama. Luka 4:16 inasema. Simama.
Inasema basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele, wakasema, mauti imo sufuriani.
Wacha kaa tu. Mauti imo sufuria?
Sufuriani.
Tuende. Tuende.
Hazardous.
Hazardous.
Dr. Kitui says most victims of aluminium poisoning initially complain of diarrhea and looseness.
Diarrhea, Looseness,
The bowels with stomach troubles that defy any medication. Other symptoms include extreme nervousness, progressive impairment of vision, inability to swallow, involuntary passage of urine when coughing, headache, poor kidney and liver function, memory loss,
Nervousness, headache, memory loss,
aching muscles, softening of bones, and impaired intellect among others.
Among
Others.
Alo. Sio ni amina? Eh? Waambie hapa leo ni tuko hapo hapo hapo. Nitawapa fungo ya mafuta siku nyingine.
The Standard, Monday, August 22, 2022.
Mwingine anifungulia PP 108. Mwingine anifungue pale. Nitawapa fungo. Anytime nitawapa fungo. Tuende.
Inaongelea eh?
PP 108. Paragraph 1.
Inaongelea juu ya the flying squad.
Alo, Ruto ako na flying squad. Ako na flying squad. Na manyumba yetu tuko na flying squad.
Mafuta.
Alo, tuko na mafuta.
Mafuta.
Alo, tuko na by the way, hebu nione mafuta gani tunatumia? Wana matengenezo tunatumia mafuta gani? Unajua kijana, shida niko nayo ni mdomo ambayo hujapiga kwa nyumba. Mama, mama, ni gani unatumia? Eh? Eh, mama. Eh? Eh? Na nani mama? Unajua shida wamama tunasaidiana. Sisi wazee hatuna taarifa, ni kijana ndogo. Tuende. Eh? Salad. Asante sana. Asante sana. Nataka musikilize. Musikilize. Musikilize hiyo. Na jambo la pili. Ni chumvi gani tunatumia manyumbani mwetu? Wamama. Ni chumvi gani tunatumia manyumbani mwe? Marayani. Kensalt. Marayani. Na wengine na Kensalt. Sikiliza. Chumvi.
Who needs cooking oil?
Who needs cooking oil? Na mwingine afungue pale pale. Sikiliza.
Hapa inasema adding cooking oil into such meats only increases the fat stroke oil content, of which too much is dangerous
Which much is dangerous To the body.
to the body. Bad cholesterol, high blood pressure, increased risk of heart diseases, diabetes, making them retain their natural properties and value, especially vitamins.
Bad cholesterol, high blood pressure, heart diseases, Okay.
Retain their natural properties and value, especially vitamins.
Okay. Soma hapa.
Vegetables must not change colors as they are more healthy, appealing and flavored when they look green. Overcooking turns them from green to brown. The body needs vitamins, calcium, potassium, and folate to prevent diseases.
Asante. 108 nisomee pale. Sina Mungu ya kusoma pale. Twende. Twende.
Hii ni
Usoma hamjafika pale.
Dunia ilitoa muonekano wa kuchanganyikiwa.
108 pp.
Paragraph 1. Dunia ilitoa muonekano wa kuchanganyikiwa na ukiwa usioweza kuelezeka. Milima ambayo hapo awali ilikuwa nzuri sana katika ulinganifu wake kamili ilikuwa imevunjika na isiyo ya kawaida. Mawe, miamba na miamba iliyochakaa sasa ilitawanyika juu ya uso wa dunia.
Mawe, miamba
Katika sehemu nyingi, vilima na milima vilikuwa vimetoweka bila kuacha alama yoyote pale vilipowahi kusimama, na nchi tambarare zilikuwa zimeweka safu za milima. Mabadiliko haya yaliwekwa alama zaidi katika sehemu zingine kuliko zingine, ambapo hapo zamani palikuwa na hazina nyingi zaidi za dhahabu, fedha na vito vya thamani.
Fedha.
Palionekana alama nzito zaidi za laana, na juu ya nchi ambazo hazikuwa na watu na zile ambazo palikuwa na uhalifu mdogo mdogo zaidi, laana ilipumzika kwa urahisi zaidi.
Twende hiyo. Endelea.
32. 32 inasema hivi.
Twende, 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 twende. Muda niruhusu, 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 niruhusu. Twende.
Inasema hivi.
Na ungesimama tamaindeni.
Inasema hivi. Wakati huu misitu mikubwa ilizikwa, hizi zimebadilishwa kuwa makaa ya mawe.
Ya kwamba wale watu waliokufa miaka hizo za zamani zilibadilishwa zikaingia ndani. Twende.
Na kutengeneza vitanda vya makaa ya mawe vilivyopo sasa, na pia kutoa kiasi kikubwa cha mafuta.
Toa kiasi kikubwa cha mafuta. Kwa hivyo wale watu waliokufa zamani ndio sasa wale watu wanaenda wanachimba yale mafuta ndio wanakuletea. Unacheka ama ni mambo? Dada White kumbe aliona haya mafuta. Vijana vizuri. Yaani haya mafuta tunachokula ndio yale watu. Twende.
Makaa ya mawe na mafuta mara kwa mara huwaka na kuwaka chini ya uso wa dunia. Hivyo miamba hutiwa moto, chokaa huchomwa na chuma huyeyuka. Kitendo cha maji juu ya chokaa.
Hata wache hapo. Kwa hiyo mumeona pahali mafuta tunatumia. I'm telling you, mafuta ambayo tunachokula ni ya wale watu waliokufa, na ndio inatolewa, wanaweka tu chemical, inaonekana ati sunflower, ati sijui nini inaitwa lianto, sijui nini, kumbe ni kitu hakuna. Kitu gani ulisema unakula? Benzoate. Sikiliza, hii ni dunia inaongea. Hii yote hizo. Si ni chumvi ndio hii? Okay, tutaiona. Sikiliza.
World Health Organization, WHO, issues a new guide for salt and potassium in diet.
Potassium in what?
In the diet.
In the diet. Sasa kumbe Dada White aliona mambo ya chumvi, kitu kinachoitwa arsenic. Tuko pamoja? Dunia ikiongea na Dada White alio. Tuko pamoja? Kitabu kinachoitwa Selected Message Book, page ngapi waambie? Sikiliza.
Selected Message Book 2.
Selected Message Book 2 juu ya chumvi. Nasema unaona amezungumza juu ya nini? Amezungumza ngano, amezungumza na nini? Mafuta, na amezungumza juu ya sukari.
278, 278.3.
Hii ni juu. By the way, unawekea konokono. Konokono inakufa ama haikufi? Unawekea mti, itakauka haikauki? Na wewe utaona hapa leo. Uone vile ambayo inapofanya kazi.
Wacha wasome kwanza hiyo Selected Message, ama nisome hapa kwanza?
Soma hapa ndio uende pale. Soma kuanzia hapa. Sikiliza.
The directive released last week in Geneva requires that adults consume a maximum of 2,000 milligrams of sodium or 5 grams of salt and a minimum of 3 to 5 milligrams of potassium per day in adults and children. A person with either elevated sodium levels and low potassium levels could be at risk of heart problems.
Heart problems
due to raised blood pressure.
To blood pressure.
Blood pressure.
Inaleta blood pressure.
Inaenda juu.
Okay, wachia tu hapo. Hiyo mmesikia na hii gazeti ya dini.
Hii ni gazeti ya Tuesday, October 29, 2019.
Na hapa inasema
Take it with a pinch of salt.
Take it with a pinch of salt.
Salt. Nasema hivi, in most Kenyan homes, you will find a salt shaker placed strategically in the kitchen. And we all want to sprinkle some or add a pinch of salt during meal time. Nipe chumvi. Desmond. But research shows there is a danger in this.
Danger in what?
In this. In fact, the salt sold in supermarkets and those fancy salt shakers in restaurants could soon be required to carry a front of back tobacco style health warning if the World Hypertension League and the leading international health organization have their way. The experts say the warning should serve as a reminder for the people to limit their sodium intake and slash their risk of serious diseases.
Serious diseases.
Inaendelea kusema, the group of doctors from around the world envision salt shakers and the table salt bought in supermarket to have a label on the front saying "Limit your use."
Wachia hapo.
Ukitaka uende. Soma Selected Message book 2 page what? Waambie, waambie.
278.3.
Arsenic imewekwa hapa, imewekwa. Imewekwa hapa.
Kutokana na somo letu la shuhuda na kazi ndogo, jinsi ya kuishi, tunaweza kuona kwamba Bwana anapinga vikali matumizi ya dawa katika kazi yetu ya matibabu. Wanafunzi kadha wanashaka juu ya maana ya neno dawa kama ilivyotajwa katika Jinsi ya Kuishi. Je, inarejelea tu dawa zenye nguvu zaidi kama zebaki?
Arsenic.
Kwa Kizungu.
Strychnine, arsenic, Vitu kama hivyo ambavyo tunaviita sumu.
Arsenic. Tunaviita what?
Sumu.
Ambayo ni arsenic. Sikiliza hiyo, wache hapo. Hiyo ni Chumvi hiyo ni
sumu.
sumu.
Tutaiona hapa. Tuende. Sikiliza.
Good quality salt inaongelea kwanza the influence of salt. Hapa namba 2 ama 1.
Soma hiyo.
Sodium chloride, the main component of salt, is made of salt, which is composed of chlorine and sodium, which is an organic component. Number 2, pure fungicide. Pure salt has 10 times stronger cell regeneration power than disinfectant. Salt is a helper that make white blood cells better in fighting harmful bacteria when they have met bacteria or viruses. Number 3, absorb fats, carries and excretes the over necessary fat. However, when the amount of salt insufficient, hyperlipidemia is displayed and blood circulation is non-satisfactory. Salt absorbs fat in the body and drain it together with sweat and urine.
Soma hapa sasa. Sikiliza hii.
Diseases that excess salt may cause. Number 1, it causes hypertension and heart disease.
Causes hypertension and disease.
Disease, heart disease. As blood pressure rises, illness occurs. The amount of potassium in the salt balances and keeps the water in the cell. Salt keeps the water outside the cell to keep the osmotic pressure as the water escapes from the cell. Then the blood volume increases and the blood pressure naturally increases and causes the stroke or heart disease.
Asante. Hiyo nasema nini gazeti? Sasa hapa nataka kuchambuchambu niende kitu kingine nimalizie hapo.
Tuesday, September 25th, 2018.
2018.
Quality control.
Quality control.
Control. Toxic seep. Is bottled water as safe as it is presumed to be?
Question. Is it safe? Maji tunachokunywa. Maji tunachokunywa. Is it safe? No. Eh? Iko na nini ndani yake? Hatari. Sina muda ya kwenda hizi. Sina muda ya kwenda juu ya maji haya. Unajua hata sasa imenishinda. Ukweli nakunywa tu nafunga macho. Na mwalimu Tusi alisema hapa asikie aende huko Masaini ndiye aende kukunywa. Yaani maji ikunyuki. Ikunyuki. Haya. Kile chemical kiko hapo. Sina muda. Sina muda ningewasomea. Sina muda. Soma, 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 niende kitu kingine. Twende.
Gazeti ya Daily Kenya Living, Wednesday, May 21, 2014. Too clean for your own good.
Madawa na zile synthesizer, zile madawa ambayo unaweka hivi ati kwa sababu wewe ni mgeni unaweka nini? Synthesizer si mliletewa. Sio unafinya alafu naona ni maendeleo Zinaingia katika blood stream.
Sanitizers.
Very sad. Madawa hizi ambayo tunachofanya nini?
Colgate.
Sina muda ya kwenda ile gazeti muone hizo madawa vile ambazo zina affect even the sexual. Hizo maji zinaleta mpaka chronic diseases, maji yale kwa sababu ya chlorine. Au eh? Ate?
Sasa sijui mimi, sasa sio mimi, mimi usiniambie, mimi nasema.
How current generation is greening itself to extinction.
Greening to its distinguished
extinction.
Yaani vile ambavyo watu wanajiua katika hali za sitasoma kupita hapo kwa sababu finally hizi
Beware health dangers of the miracle bulb.
Miracle what? Woo! Yaani mimi mliniita. Halo?
Yes.
Mliniita. Mkiniambia niende, nitaenda. Lakini nitawaambia, na sio mimi, ni dunia inaongea.
Inaongea.
Alafu usiku wengine wanaacha kinia. Sikiliza. Sikiliza. After the green opera, opera, opera. Sikiliza hapa, sikiliza.
The HPA has cautioned that this light may contain ultraviolet radiation, which has been known to trigger skin cancer.
Skin cancer. Kwa sababu ile current inapokuja pale inaingia mpaka ina cause what? Twende.
Inasema, the high quantities of refined sugar in soda causes a rise in blood sugar levels for a short time before a severe drop causes a decrease in physical strength and mental alertness. Medics say diabetes can lead to devastating complications, including kidney failure, blindness, heart disease, stroke, and amputation.
Halo, tuko pamoja? Sasa nataka mfunguke macho. Tuko pamoja? Sawa. Now. Now. Sasa, sawa. Sasa nataka hii ni soda. Okay, hebu nisikie. Okay.
Ama tulalishe mzee chini.
Kidogo tu.
Tulalishe chini ufanyie pia.
Hapana, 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 hapana. Kwanza nataka muone madhara ya nini? Muone madhara ya chumvi. Fungua hapa, fungua hapa, fungua hapa, fungua hapa. Fungua hapa. Fungua hapa ndio weka hapa. Nataka muone madhara ya hizo ndio tuone what next. Weka hapo ndani uone. Hata hajaweka, angalia. Mnaona vile ambayo inachofanya? Mnaona vile ambayo hajaweka, angalia vile ambayo inachofanya. Vile inachofanya hivi ndio inachofanya katika tumbo. Tuko pamoja? Madhara ya chumvi tunachozitumia. Haleluya. Asante sana. Sasa nataka mniwekee, hebu weka maji katika hiyo chupa. Uweke maji katika hiyo chupa. Hiyo mwaga sasa, hiyo tumemaliza hiyo mambo yake. Nataka muone tena soda. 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 Halo. Si tunatumia Fanta, Fanta Orange, sijui nini. Halo. Halo. Tunatumia Fanta Orange, what, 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 what. Halo. Si tunatumia? Eh? Good. Weka maji hapo ndio tuone. Nataka tuone soda tunachokunywa. Soda tunachokunywa. Weka tu, weka tu kidogo. Okay, sawa.
Chemical karibu. Hii inaitwa pineapple. Inaitwa nini? Inaitwa pa fungua uweke ndani. Nataka tuwatengenezee pineapple, tena tuwatengenezee ingine. Fungua ndugu yangu. Si ni soda tunakunywa na tumesikia inaleta nini? Mmesoma ya gazeti inasema nini? Eh?
Diabetes.
Inaleta diabetes. Hiyo imetosha. Funga. Weka chini, funga. Nataka ipitishe, unapopitisha alafu leta ile ingine, ulete maji chupa ile ingine. Zungusha. Zungusha. Alafu ipite kila mtu. Alafu ni sukari tu ndio sikulete. Ni sukari ndio sikulete. Kila mtu afike anuse. Ka ka ka, hatuna muda. Ka ka ka. Wapeane, wapeane. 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 Wapeane, ende kupita njoo utengeneze, leta ingine hapa. Leta maji ingine kama hiyo. Halo. Halo. Nataka hivi. Leta, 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 leta ingine, leta wale wengine walete maji haraka tuone. Weka, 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 weka. Hapo ndio hapo. Haya. Hapo kidogo. Okay. Imefika wapi? Imekuwa namna gani? Twende. Mumeona nini? Mumesikia nini? Mumenisikia nini? Hiyo ni soda. Ni soda. Eh? Ya.
Hiyo inaweka kadoti tu.
Ah, yes. Sawa. Zungusha, zungusha. Hebu zungusha, peana, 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 peana. Hiyo ni nini? Inaitwa nini? Umeleta hapa, umeleta. Umeleta, wapeane, wapeane wanuse. Ni Fanta Orange? Halo? Alafu finally hii ni nini?
Watoto angalia huko.
Wale wamekula hiyo.
Halo? Ni wangapi wanakula hii? Hebu nione.
Mikono.
Ni wangapi wanakula hii? Ngoja, nauliza watoto wanakula nini hii? Hebu nione. Ni wangapi wanakula hii? Ngoja, ni wangapi wanakula hii? Tunasaidiana hapa kwa watoto. Ni wangapi wanakula hii? Eh? Ni wangapi wanakula hii? Eh? Nataka nijue ni wangapi wanakula hii? Mkono tu, sio kwa ubaya. Sipigi mtoto. Eh? Ni wangapi wanakula? Sawa.
Ni wangapi hawajawahi kula?
Wanakula. Si mnakula? Tunakula. Sawa. Hebu. Na wazazi gani wananunulia hii? Hamuongei. Hamuongei. Eh?
Hamuongei. We, ukikunywa soda. Hizo ndio chemicals zinanunuliwa hapa River Road na zinatengenezwa na watu wanaona ya kwamba usiweke macho. Nataka muone kitu ambacho tunachonunulia watoto wetu.
Hata mimi nilionja siku moja.
Sema amina.
Hapana.
Hiyo ni amina. Unanunua shilingi 10, unanunua nini? Unanunua nini? Watoto wetu wanakula na kutoa hii is not one plus one. Wazazi wana matengenezo, wana matengenezo, tunanunulia watu sumu katika nyumba zetu. Hata sijui sasa mpaka nitafute mchanga.
Hebu
ndio nitafute, ndio mchanga, eh?
Fanya waone.
Ati?
Hivi waone hapa.
Angalia, hii ndio watu wanaonunulia watoto wao gum. Hata kutoa hii kitu ni stress. Halo? Si tuseme amina? Eh? Halo? Hii ni nini?
Sumu.
Ate? Na imagine viko Kisii, viko Nakuru, viko Nairobi, viko, how many children who have consumed this? Na kutoa hii namna gani? Kutoa namna gani? Hebu, asante. Wacha nitoe, niwaambie kitu kimoja, asante namalizia.
Angekuwa na avocado ndio inatoa rahisi. Hii sabuni.
Nataka niulize tomato. Zoom, itazoom kabisa.
Now, kuanzia kesho, kuanzia kesho tunataka tuangalie kuanzia kesho tutaangalia juu ya drugs kwa dunia. Leo tumemaliza kila kitu, madawa nini.
Na zaidi ya hayo, liver vile ambayo inachoharibika. Kijana yangu, njoo hapa, yule alikuwa nisomea hapa. Sikiliza hapa. Wapi ile mic? Njoo hapa, msikilize as I'm winding up. Kesho ndio tunaangalia juu ya liver na madhara yake. Nataka msikilize vizuri sana. Kijana yangu, njoo nisomee hapa. Nataka msikilize vizuri sana juu ya liver. Nataka msikilize juu ya liver. Utaangalia na by the way, I am organizing, kuna some materials zingine nataka niorder kutoka Nairobi. Na wale ambao wanataka mafuta, I am organizing mafuta yanayoitwa makadamia. You can organize ili kusudi iwafikie. Tuko pamoja? Kuna vitu, by the way, hata nilikuwa naongea na Elda, kama ikiwezekana hapa iwe kama kasenta. Mgonjwa yoyote you can talk, kama saa hizi tuna wengine ambao tunaongea na wao ili kusudi magonjwa yale mengine magumu magumu tunafanya. You organize tuje tufanye ka expo. Anyway, lakini hiyo by the way. Nataka msikilize. Nataka msikilize. Sikiliza vizuri juu ya organ ambaye kesho tutazungumza na muone ile chakula ambayo tumekula vile madhara nini inazunguka. Yende? Sikiliza.
Gallstone in the liver, a major risk, a major health risk.
A major health risk.
Nasema hivi, think of the liver as a large city with thousands of houses
Think of a liver a large city with 1,000 houses And streets.
and streets. There are underground pipes for delivering water, oil, and gas.
Underground pipes oil And gas.
Sewage systems and garbage trucks take care of waste products.
Sewage system, garbage trucks Take care of waste products.
Power lines deliver energy to the homes and businesses, factories, transport systems, and the shops meet the daily supply requirements of the inhabitants.
factories, transport systems, and the shops Meet the daily need of the inhabitants.
The city is organized in such a way to provide all that is needed for the continued existence of its entire population. However, if city becomes paralyzed as a result of major strike actions affecting power supply,
Kila kitu,
a mass fact of terrorism, or a devastating earthquake, the population will begin to suffer serious shortcomings in all of these sectors.
kila kitu, kila kitu, Yaani kila kitu, the moment tunachofanya bladder na ini, tunachoiwekea chakula, tunachowekea kila kitu, effect inakuwa hapo. Okay, tuko pamoja? Alafu tutakuja kuona large intestine, ile maziwa tuliyokula, ile maziwa. By the way, si muliniita? Si muliniita? Halo? Si muliniita? Okay. Munaona vile chakula ambaye kutoka kwa ini inatuma katika large intestine na vile ambayo imekuwa affected. Kama ni maziwa, kama ni nyama, ingali hapa hapa katika large intestine mpaka ifanyiwe colon cleanser. Nyama ulipokula miaka hizo zote kabla hujajua hizo, zingali large intestine, lazima zifanyiwe colon cleanser. Maziwa yale yote lazima ifanyiwe colon cleanser. Ale, hey. Ndio mlituma vijana wawili pale, walikuwa, it is a seminar of its own. So ni lazima ifanyiwe colon cleansing, not 1 plus 1. Not 1 plus 1. Ndio sababu hata uende hospitali kesho mtaona madawa. Wacha dunia vile ambavyo nachoongea madawa. Dunia, gazeti, gazeti na jioni. Sasa sijui kama tutabadilisha hata watu wa, sijui kama tutafanyaje ili kusudi hata watu wa kesho wa mchana waone. Hiyo ni hatari juu ya madawa. Vile Kenya inaongea na vile dunia inaongea. Soma hapo kidogo.
Inasema, the liver has hundreds of different functions And is connected with every part of the body.
Every connected, by the way, Psalms 149 verse 14, soma kwanza. Soma, mungekuwa hapo 149 verse 14, twende sikiliza. So mungekuwa mmefika hapo. Eh?
Zaburi 114.
139 14. 139 14.
139 14.
Eh, sikiliza. Eh.
Nasema kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa.
Eh, simama.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa na jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Matendo yako ni ajabu, Najua sana. I was fearful. Kila kiungo cha mwili unachoweka chakula, kesho tutaangalia unapoweka chakula vile kila kiungo kinakuwa affected na ini ndiyo ina affect. Alafu sasa kwa sababu haina lolote, bile haina lolote, inatoka kwa large intestine. Soma.
Every moment of the day, it is involved in manufacturing, processing, and supplying vast amounts of nutrients.
processing,
These nutrients feed the 60 to 100 trillion inhabitants, which are cells of the body.
Of the body.
Each cell is in itself a microscopic city
Microscopic city
of immense complexity, with billions of chemical reactions per second. To sustain the incredible diverse activities of all the cells of the body without disruption, the liver must supply them with a constant stream of nutrients and hormones.
Acha wachia hapo. So, ndiyo ambayo nataka kusema ni kwamba kama kuna kitu unatakiwa kulinda katika hali ya juu ni chakula. Swali, ni wangapi tunakula usiku? Si kwa mbali. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Tuseme amina. Ni wangapi? Hebu nione. Kijana yangu njoo hapa. Njoo hapa. Sio mimi, njoo hapa tu. Usiku. Usiku. Alo? Usiku. By the way, si tulienda shule? Jina break and fast maana yake nini?
You are fasting, now you are breaking.
You are fasting and you are breaking.
You are breaking.
Sasa kwa nini unakula usiku?
So usiku unafaa ufast.
Sasa sio wewe unauliza, nauliza wale walioinua mikono. Si hata hiyo tusome kesho, kwa sababu masaa yangu imeisha. Masaa yangu imeisha, tuombe. Hiyo ni ya kesho. Aishie pahali pa juu, asante umekuwa nasi. Nena nasi na utuongoze kwa kila jambo, na jina lako litukuzwe, na hili ndilo ombi letu, Mkombozi wetu. Pole kwa sababu ya kuchukua masaa, I'm sorry. Lakini ndio hiyo. Thank you.
Asante.